Huu ni uamuzi mgumu sana. Yaani uache kazi ili umuuguze mama yako. Sasa hizo hela za kumuuguzia utazipata wapi bila kazi? Ni sehemu ya mjadala mzito uliokuwa ukiendelea kutathmini uamuzi wa John Mututo, ambaye alikuwa mhasibu kwenye shirika moja linalofanya kazi ndani ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyata nchini Kenya. Mututo alipotathmini kati ya kazi yake iliyokuwa ikimuingizia mshahara mnono na kumhudumia mama yake ambaye amepata tatizo la mifupa kuwa dhaifu linalomfanya ashindwe kutembea, aliamua kuacha kazi. Mama kijana huyo aitwaye Vicky Kio, ambaye pia ni mjane mwenye mtoto mmoja, alisema, "Upendo alionao mwanangu ni wa ajabu sana. Ingawa ni uamuzi uliowashangaza watu wengi, lakini ndugu na jamaa wameamua kumuunga mkono Mututo katika uamuzi wake huo wa kuacha kazi ili amuuguze mama yake. Kazi nilikuwa nikiifanya ni ya ndoto yangu. Naipenda. Na kusema kweli sikutaka kuiacha kwa namna yoyote. Lakini linapokuja swala la kumuuguza mama yangu, sina chaguo lingine. Mama yangu hawezi kuwa kwenye wakati mgumu wa mateso yatokanayo na ugonjwa huu, halafu ajiuguze peke yake. Mimi nalazimika kuwa naye katika kipindi hiki kigumu. Nakumbana na changamoto nyingi hasa za kumsitiri pale anapokuwa akihitaji huduma nyeti. Lakini najua cha kufanya, wakati mwingine nawashukuru majirani na ndugu zangu, huwa wananisaidia, alisema Mututo wakati akifanya mahojiano na kituo kimoja cha television nchini Kenya. Vicky Kio alianza kupata matatizo ya mifupa alipokuwa kwenye umri wa miaka 30. Enzi hizo akifundisha shule ya sekondari. Akizungumza na mwandishi wa mtandao mmoja wa Kenya aitwaye Kelvin Phillips Momanyi, Mututo alisema, "Nilikuwa nafanya kazi ya uhasibu katika kampuni moja, lakini baadaye nilipoona mama yangu ameteseka miaka 4 bila kuwa karibu na mimi, nilijisikia vibaya sana. Nikaona iko haja ya kuwa karibu naye ili nimpe huduma na upendo anaostahili kama mzazi. Najua kama mtoto wa kiume siwezi kumhudumia kwa kila kitu, kwa mfano kumwogesha na kumvalisha nguo, lakini uwepo wangu kwake una maana kubwa kwenye maisha yake ya mpito kuliko fedha ambazo ningeweza kutafuta na kumpatia, alisema Mututo. Kama walivyo wazazi wengine, Vicky alijaribu mara kadhaa kumsihi mwanaye aendelee na kazi, lakini hakusikia ushauri wake. Hata pale alipoamua kukipa kisogo kibarua chake, mama huyo aliambulia kububujikwa na machozi na kusema, "Huyu ni mtoto mwenye upendo wa kipekee ambaye Mungu amenipatia katika uzao wangu," alisema Vicky huku akiinua uso wake kutazama juu. Aliongeza, "Kila mara ninapomtafakari naumia sana moyoni mwangu. Najua John alipaswa kufanya mambo yenye faida kwenye maisha yake, awe na uhuru kama walivyo vijana wenzake. Lakini yote ya dunia ameyaacha kwa ajili yangu. Natamani nimpe jambo fulani la kumfaa maishani mwake. Lakini ninapojitizama sina kitu kinachofanana na thamani ya upendo wake kwangu. Nimesalia na kitu kimoja tu ambacho ni kumwombea kwa Mungu ambariki, na hakika naamini John ameshabarikiwa tayari na Mungu ninayemwamini mimi," alisema Vicky na kuangua kilio alipofanya mahojiano na chombo kimoja cha habari kilichofika nyumbani kwake jijini Nairobi kumjulia hali. Uamuzi huo wa Mututo kuacha kazi umekuwa ukichukuliwa kama sehemu ya fundisho kwa vijana wengi nchini Kenya. Uamuzi huo wa Mututo kuacha kazi umekuwa ukichukuliwa kama sehemu ya fundisho kwa vijana wengi nchini Kenya, wanavyotakiwa kuwajali na kuwapenda wazazi wao. Kama nashindwa kutoa hata chapaa kidogo, yani hela kidogo kwa ajili ya mami yangu, nadhani John amenipa fundisho, alisema kijana mmoja alipokuwa akitoa maoni yake kuhusu uamuzi wa kijana huyo kuacha kazi kwa ajili ya kumhudumia mama yake. Hata hivyo, mama mzazi wa Mututo anaamini kuwa ipo siku afya yake itaimarika na kwamba mwanaye atapata kazi nzuri zaidi na wataishi maisha ya furaha tena kama ilivyokuwa hapo awali. Natamani kuwa kama nilivyokuwa zamani, nikifanya kazi zangu mwenyewe na hasa za kuwafundisha watoto. Hili janga la kulala kwenye kitanda muda wote litapita nasi tutakuwa huru, alisema Vicky. Bila shaka, uamuzi wa Mututo si tu fundisho kwa Wakenya, lakini ni kwa ajili ya binadamu wote ambao wameagizwa kuwatii na kuwapenda wazazi wao ambao wanatajwa kuwa ndio miungu wa duniani. Mwandaji ni Richard Manyota na mtandao. Mimi naitwa Nanisi Edgar, Global TV.